Umeweza kuona moja ya interview ya Diamond Platnumz aliyofanya siku ya jana pale The Switch na kueleza kuwa Diamond Platnumz kuwa ana watoto sita. Nadhani sisi tunatambua kuwa Diamond ana watoto wanne. Sasa hao watoto sita ni nani na nani? Jaribu kutueleza ili watu wengi wapate kufahamu, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz.
Ya, mimi Diamond ni mtu wangu wa karibu sana na alichozungumza jana nimekipenda kwa sababu katoa uhalisia wake jinsi ulivyo. Kweli watoto anao sita na watoto wawili alizaa na Zari. Mtoto mmoja alizaa na Tanasha wa Kenya na mwingine amezaa na Mobeto. Mwingine huyo nyinyi wengi hamumfahamu kwa sababu, yani kuna sababu ambazo Diamond mwenyewe ameshindwa kuzitamka. Sababu hizo zikihusu yule mwanamke mwenyewe aliozaa naye huko Mwanza, hana muonekano kwa watu jinsi alivyo, hata kumtangaza kwa watu kama kina Mobeto nani na nani. Kwa hiyo alishindwa, ila na watoto kazaa naye huyo mwanamke, watoto mapacha. Wapo wawili mapacha, wapo mkoani Mwanza.
Okay. Kwa hiyo unawaambia umma kwamba Diamond Platnumz ana watoto wawili mapacha ambao wako huko Mwanza. Je, hao watoto wawili mapacha ni wote wa kiume au wa kike au wote ni jinsia moja?
Ya, kabaitika kupata wa kike na wa kiume.
Okay.
Ya.
Sawa. Sasa kwa mujibu wa Diamond Platnumz kuhusu hao watoto wawili wa Mwanza, je, anawahudumia?
Anatoa huduma lakini kishingo upande, kwa sababu jinsi alivyo yule mwanamke, yani jinsi alivyo yule mwanamke, yani hawezi kabisa, anaogopa hata kwanza kwenda na hiyo anafanya kuwatumia watu sana sana. Mzee Abduli bwana da anahusika sana kwenda kupeleka peleka viela kule.
Okay. Babake ambaye ni wa kambo huwa anahusika kwenda huko kupeleka peleka hivyo visenti kwa ajili ya matumizi, si ndio?
Ya.
Okay. Tumeweza kuona Diamond Platnumz ameweza kueleza sababu za kutoweza kufanya kolabo na Mbosso. Labda kwa zile sababu ambazo alizoweza kuzieleza, labda wewe kuna sababu zingine ambazo unazozifahamu kwa nini Diamond Platnumz mpaka leo hajafanya kolabo na Mbosso?
Da. Yani hapo umenipa wakati mgumu sana, na ili kila siku nilikuwa nalitafakari lini litafanyika kitu kama hicho, na nilikuwa napenda sana Mondi akafanya kolabo na Mbosso kwa sababu kaisha fanya na watu wote pale walipokuwepo Wasafi, kasoro Mbosso peke yake. Sasa najiulizaga kwa nini, na jana akatoka tena kutamka vitu kama hivyo, lakini nikimdodosiaga bwana mkubwa, inakuwaje kuwaje, naomba tupe wakati kwanza, je inakuwaje kuwaje kuhusu hilo? Ananiambia bwana da, subiri kwanza, dogo bado kidogo haja train, dogo bado haja train. Sasa nashangaa mpaka leo Mbosso kweli haja train au ye mwenyewe mawazo yake tu hataki kupiga na Mbosso kwa sababu muonekaniko wa Mbosso na yeye hauendani, sijajua.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mbosso kipaji chake au level yake bado haijafikia kuweza kufanya collab na Diamond. Labda huenda Diamond anahofia kwamba ile collab inaweza ikamshusha au ikampandisha, si ndio?
Ya, inaweza tena, inaweza ikamshusha, inamshusha tena parefu, inaweza mshusha parefu sana. Hekima zake, jinsi alivyo Mbosso tofauti alivyokuwa live ani. Umeona hiyo?
Okay.
Yaani hivyo ndio hivyo, yani vitu vipo vingi sana. Da, alizungumza vingi sana, licha ya hivyo alizungumza vingi vingi kuhusu wasanii wake, anawawekeza, wapo wengi kama vile kuna Zuchu sasa hivi anatamba sana naye. Kwa hiyo kila sehemu anaenda, kwa nini asichukue akamchukua nani huyo Mbosso? Lakini anajua kabisa kwamba Mbosso bado level yake, Zuchu ndo kila kitu kwake sasa hivi. Ndo tumeona hapa video nyingi na Zuchu.
Okay.